Muda uliopiga ngoma kwenye mwili wangu na ukacheza bila mpangilio. Ulipanga kunitapeli na kuweka ramani ya uongo.
Mbizo, kwani kuna nini?
Sikia, samaki mwenye mkono mmoja achimbi kisima kikamtosha. Uko mikononi mwangu sasa na sio kama bahari iliyochafuka na mawimbi.
Sijui hata unataka nini. Hebu sema basi tuyamalize.
Oya, uleta ugeni na kubageni pesa zangu. Mwiba onyesha wapi mtu ulipokatika.
Ilabu na kujua ni timamu, lakini bila tenzi kisisha king'ai. Hapo lazima kiunganishi kiwe lugha tata.
Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Bali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani una upendo wa namna gani? Acha inyeshe.
Odi. Odi.
Samanini, nimekuja kwa taarifa kuhusiana na mjomba wenu. Jana alilewa sana, alikula sana mitungi. Alikula sana mitungi mpaka kanatapika. Na saizi nimepita pale hajaamka kabisa. Kwa inabidi mkamtazame.
Acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana samaki mwenye mkono mmoja hachimbi kisima kikamtosha. Nasira kama bahari ilochafukwa, ilochafukwa.
Salma,
Acha inyeshe.
inabidi niende.
He, sasa wewe unaenda unanitaje na mgonjwa? Na unamjua mjomba fika kivuruge, mimi nitamweza?
Salma, tunahitaji kula. Angalia hali ya mjomba. Tunahitaji dawa. Hatuwezi kufanya kitu chochote kile. Kwa ni lazima mimi niende.
Sasa ila usichelewe kurudi.
Siwezi kuchelewa kurudi.
Sawa.
Chenyewe hiki kibotoli kidogo dogo 20,000. iPhone hii 3 4. Hii.
3, 4. Maisha yenyewe hakuna. Watoto wadogo wanajipitisha tu hapa. Mimi sielewi. Oya dogo, una tatizo gani? Mbona sio kawaida yako?
Ni juu ya asubuhi. Niliogopa sana. Si kawaida ya Shemwambizo kuwa vile. Kwani hatukusalimiana na si kawaida yake kwangu.
Ondoa wasiwasi. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Nenda ndani ukachukue chakula huko ukale. Tena na hizo nguo badilishe.
Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulinye. Najua maisha yangu si kitu, memsela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mmetukutwa na kimbizana na mamwera tu. Meni chafu naomba najulikana, samaki mwenye mkono mmoja achimbi kisima kikamtosha, na sira kama bahari ilochafukwa.
Jitenge mboy.
Sikiza basi sawa, hiyo simu ya mawasiliano. Hebu naomba nisaidie ndugu yangu.
Mawasiliano, mawasiliano, mawasiliano Ubungo, jitenge, nishakwambia jitenge.
Sawa, sawa, hamna shida basi sawa. Basi nisaidie hata laini basi.
Wewe.
Acha inyeshe, acha inyeshe.
Tatizo ni hali ya mjomba. Hali yangu ni mbaya sana kwa sasa. Maisha magumu sana. Sijui nimemkosea nini Mungu. Mbona napitia wakati mgumu sana.
Mwiji,
Ujulikane.
Nisikize nikwambie mamangu, kwa hali ya mgonjwa ilivyo na kwa jinsi ninavyomuona nilivyomwacha, inabidi uwe naye makini sana. Nahisi maelezo ya dokta yote umeyasikia. Naomba kikubwa mno uzingatie kula, umpatie dawa kwa wakati, na kwa jinsi alivyo yule, asije siku akakurubuni, maana namjua ndugu yangu ni mbishi sana, yaani akili yake naielewa vyema, asije akakuagiza vitu vyake.
Amna, nitajitahidi. Nitamwangalia kwa kadri nitakavyoweza.
mimi usione nimeganda tu hapa, niko kimya. Kuna vitu na vitathmini kwenye kichwa changu. Mimi nafahamu kabisa namna gani wewe unavyojisikia kwa sasa hivi. Hebu kwanza tuongelee kuhusu swala hili kwanza. So huu muda si wa kusononeka sononeka. Lazima ukae udiscuss na kwa namna gani tunaweza kusave hili tatizo. Sasa ukikaa muda wote unasononeka sononeka, huu unafikiri tutafanyaje? Utalishindaje swala kama hilo? Hebu kwanza mimi nataka unisikilize kitu kimoja. Hili swala tayari lishatokea. Mjomba wako ndio kama hivyo.
Sasa hebu niambie, umekuja kwangu hapa, itabidi tuweke mikakati moja mbili, tufanye hiki na hiki, ili mradi tufanikishe mjomba apate tiba mbadala. Haya sasa wewe umekuja hapa unaanza kunung'unika mara hivi. Mimi nafahamu hali yako jinsi ilivyo, siwezi nikakulaumu. Kwa hiyo lazima tuweke mikakati jinsi gani ya kufanya. Sijui umenielewa?
Naomba uniazime kiasi chochote ulichokuwa nacho ili niweze kutibu hali ya mjomba, niweze kumnunulia hata dawa. Unajua hali yangu.
Sasa mimi hapo kweli nimekuelewa hapo katika mazungumzo yako, lakini sasa hapo nashindwa kutia neno moja kwa moja kama inawezekana haiwezekani, kwa sababu nisikufiche ndugu yangu Jay, wewe unanijuaga mimi vizuri jinsi tunavyoishi, jinsi maisha yetu yote, lakini kiukweli ndugu yangu hapa sasa hivi kiasi cha pesa mimi sina. Yaani katika mihangaiko yote kabisa, kuanzia majuzi juzi, wiki zote hizi, mimi mchacharikaji, unavyonijua mimi mchacharikaji, lakini siku mbili tatu hizi ndugu yangu nimekwama, nisikufiche. Sasa hapo sijui tutafanyaje ndugu yangu. Lakini usichoke, labda cha kufanya hapo nisikuache bure bure. Hapo ndani nina kiakiba changu nimekificha muda mrefu kweli. Kwa kuwa ndugu yangu una tatizo, angalau ngoja nikusaidie hicho hicho, upate kumsaidia mjomba wako. Siwezi nikakuacha bure ndugu yangu, sijui umenielewa. Haya, ngoja nikakuchukulia.
Unajua kikubwa mno inabidi apate maji ya kutosha. Nahisi ulikuwa makini sana na ulimsikiliza daktari ipasavyo. Sasa usije ukaniangusha. Yule mtu mpaka sasa tegemezi lake kubwa ni wewe. Na kwa hali alionayo, wewe ukishindwa kuwa makini, unaweza kumpoteza mjomba wako. Na kuomba uwe makini sana.
Sawa, nitajitahidi kwa hilo pia.
Basi sawa, nisikuchoshe sana. Ngoja niwahi katika mihangaiko yangu na kuomba umuangalie sana kiumakini ndugu yangu. Na kutegemea pia.
Basi sawa.
Sawa, kwaheri, baadaye kidogo.
Aya, bye.
Haya.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia.
Hii hapa sasa hivi ndugu yangu, hiyo inaweza ikakusaidia. Sina kikubwa, ila wanavyosema hata wabongo Waswahili, kidogo unachokipata kula na mwenzako. Leo nakusaidia wewe, kesho unasaidia mimi. Wewe rafiki yangu, kama nilivyokuambia, siwezi mimi nikashiba wewe ukawa na njaa, au mimi nikawa na furaha wewe ukawa na huzuni, hata siku moja. Nenda, hiyo hapo itakusaidia kwa namna moja ama nyingine, sawa?
Acha inyeshe, acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane.
Mpenzi,
Naomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo sihitaji kupanga tena wiki wiki. Nahitaji kupanga maisha na wewe. Kiukweli nikwambie tu, kuna wakati nikikukosa, nikiukosa ukaribu wako, unapoteza kabisa connection.
Babe, unajua sasa hivi sitaki maneno, nataka vitendo.
Sawa. Ondoa shaka kuhusu hilo. Leo nimekuandalia vitu kwa ajili yako mke wangu. Leo nahitaji nikupikie chakula kizuri sana. Nimeandaa dina kwa ajili yako kweli. Na pia nimekuandalia kinywaji kwa ajili yako mke wangu. Nahitaji uwe na amani. Nikwambie tu, nahitaji nikulinde kama password ya simu yangu.
Babe, ila wewe hatari tu kwa maneno.
Maanisha.
Ukimya utafsiri vingi vilivyojificha ndani. Pesa si mapenzi, mapenzi yako moyoni. Mbali na mapito yote nayopitia, ila wewe ndo faraja yangu. Sitamani, sitamani uende mbali. Kwako tabani una upendo wa namna gani? Acha inyeshe, acha inyeshe, majibu yapatikane. Acha inyeshe, ukweli wa mambo ujulikane. Najua maisha yangu si kitu, mi msela kabwela tu. Kula kwangu watingwe mtu kutwa na kimbizana na mamwera tu. Menichafu namba najulikana samaki mwenye mkono mmoja hachimbi kisima kikamtosha. Nasira kama bahari ilochafukwa, ilochafukwa. Acha inyeshe, acha inyeshe.